Msichana wa miaka 13, Meilin Lee, anaishi maisha yasiyo na wasiwasi huko Toronto, Canada. Ana mama mwenye upendo, baba mwenye ucheshi na marafiki wazuri. Anafurahia shule, michezo na muziki wa pop. Lakini kila kitu kinabadilika siku moja anapogundua kuwa ana uwezo wa ajabu. Kila anaposisimkwa sana, anageuka kuwa panda mkubwa mwenye manyoya mekundu. Meilin anachanganyikiwa na uwezo wake mpya. Anaogopa kwamba watu watamchukulia tofauti na anajaribu kuficha siri yake. Lakini kadiri anavyojaribu, ndivyo inavyozidi kuwa vigumu. Siku moja, Meilin anaenda kwenye tamasha la muziki na marafiki zake. Anafurahi sana na anaanza kubadilika kuwa panda. Marafiki zake wanamtazama kwa mshangao na Meilin anahisi aibu na kukimbia. Meilin anaamua kwamba lazima ajue zaidi kuhusu panda yake. Anaenda kwa bibi yake ambaye anamwambia kwamba panda ni mnyama wa kifamilia. Panda ni ishara ya bahati nzuri na ni ishara kwamba Meilin ana nguvu ya ajabu. Meilin anaanza kukubali uwezo wake. Anaanza kutumia panda yake kusaidia wengine. Anatumia panda yake kusaidia marafiki zake wanapokuwa na shida na anaitumia kusaidia familia yake inapokuwa na shida. Meilin anajifunza kwamba ni sawa kuwa tofauti, ni sawa kuwa na nguvu za ajabu, na ni sawa kupenda kile unachopenda.